Maji haya hayana usalama kwa afya zetu, kwa sababu humu humu kuna ng'ombe wanakunywa hapo hapo, mbwa zinakuja zinaogelea hapo hapo, na sisi hapo hapo tunachukua maji tunatumia. Kwa kweli yanatuathiri afya zetu.
Ikifika hii maji ikiisha, nafikiri wanawake watalala tu hapa.
Unatoka nyumbani asubuhi, yani alfajiri, saa 11, saa 9, saa 10 uko kwenye maji mpaka jioni.
Waswahili wanasema heri kidogo kuliko kukosa kabisa. Hii inajidhihirisha hapa katika kijiji cha Tabache, kata ya Bukura, ambapo wananchi hulazimika kutumia maji yaliyotuama licha ya usalama wake kuwa mdogo. Lakini sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imetoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji inayotoa matumaini kwa wananchi.
Mheshimiwa mbunge alituambia kwenye mwezi huu ndio shughuli ya maji itaisha, na nina imani sababu naona changamoto inaendelea kupambana, wanachimba mashimo, mabomba yanaingia. Sana imani sana kwamba kuanzia mwezi wa 8, mwezi wa 9 hatutakuwa tena na shida ya maji.
Kwa kweli mbunge wetu tunamshukuru, make tunaona kwa sasa hivi kuna maji yanaletwa karibuni hapa na anatarajia kutupatia maji karibuni. Tunamshukuru mbunge wetu.
Kilio cha maji kimeendelea kupungua siku hadi siku kutokana na kazi kubwa inayofanywa na serikali kwa kutenga fedha ili kuwakomboa wananchi, kama anavyoeleza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Rorya, Ongujo wa Kibara Nyamarwa.
Akina mama, nyie ndio waathirika wa kwanza. Mnajua tabu mliokuwa mnapata kuhusu maji. Leo Shirati tatizo la maji hamna, au sio jamani? Kuna mradi mkubwa wa maji wa kutoka Sonjo kwenda Tarime. Mradi ule ni shilingi bilioni 132. Ni hela nyingi ambayo hata mimi nikipewa naanguka. Mradi ule ulikuwa umeshahamishwa kwenda sehemu nyingine.
Hoja hii inaungwa mkono na mbunge wa jimbo la Rorya Jafari Chege wakati akizungumza na mamia ya wananchi wa mji wa Shirati, kata ya Mkoma, ambapo anaeleza baadhi ya miradi inayotekelezwa katika awamu hii.
Maji watu wa Saranya, wakati tunaomba ridhaa pale, Saranya haikuwa na maji, Ingri haikuwa na maji, na nilikuwa nazungumza namna ya kupata mradi wa maji wa kufika Saranya mpaka Ingri. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kumsikia mbunge anasema, akaridhia milioni 500 kutoka kwenye fedha ya Uviko. Leo watu wa Saranya maji yanatoka, watu wa Ingri yanatoka, na yamevutwa kutoka ziwa hili, ziwa Victoria. Mbunge walikuwa hawana mradi wa maji, ulikuwa umekufa pale. Milioni 600 ikaenda, na sasa vijiji 10 vinanufaika na yale maji.
Kufuatia kazi nzuri inayofanywa na serikali, mbunge Chege anamshukuru Rais Samia kwa kukubali kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya maji ili kuwakomboa wananchi. Hii ni Clouds TV kutoka hapa Rorya mkoani Mara. Mimi ni Agustino Kihombo.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.